Mama. Halafu mbona umelala mchana huu? Unaumwa?
Nimeota ndoto mbaya sana na sijui ina maana gani.
Njozi,
Nono, hutonisaliti.
unamaanisha nini?
Nahisi kama utabadilika,
Kwani ni njozi mbaya?
au sijui, kwa sababu ni ndoto ya mchana. Inaweza ikawa ndoto tu. Karibu.
Asante.
Umekuja muda sana.
Nimekuja muda mrefu. Nimekuta umelala, baba sijamkuta.
Vipi? Umeondokaje nyumbani?
Si unamjua mama alivyo mkali. Nimetoroka huko. Nikamwaga naenda kwa rafiki yangu.
Basi sawa, karibu. Twende ndani.
Mchana huu nakujua wewe.
Twende bwana.
Taki.
Ila nimefurahi.
Tukae hapa hapa tupige story.
Nilikuwa nimepumzika hapa kwa sababu nahitaji nikavunje mawe. Nikajilaza kidogo. Lakini nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Okay. Kukizi kidogo.
Mwanangu Karama, mwanangu, umeanza kazi tangu alfajiri mpaka sasa hivi, mbona upumziki?
Baba, haya mawe ndo mlo wetu. Nisipochapa leo, hakika kesho tutajinyima.
Najua moyo wako umekomaa kuliko umri wako, lakini hata jiwe hubadilika kwa wakati. Mwanangu, njoo mwanangu. Kuna wakati nilikuwa kama wewe, kijana mwenye juhudi.
Zilikufikisha wapi?
Mwanangu, zilinifikisha hapa mahali wa ugonjwa na wewe, lakini pia hekima. Usikubali maisha haya kuwa kama ya mwisho kwako. Endelea kupigana hata kama hakuna anayeona.
Nono, badala ufue haraka uende upike, umekaa na wazio na yule kijana mgonga kokoto, si ndio eh?
Mama, si mchimba kokoto tu. Karama ni mtu mchapakazi na ni mwenye heshima, pia ana moyo safi kuliko hata wale wanaovaa suti mjini.
Moyo safi hautokulipia kodi mwanangu. Wewe ni binti mzuri na ni mrembo, unaweza kuolewa na mtu yeyote mwenye uwezo eh? Au unapendezewa na hii hali ya kulala na ndoo za maji chumbani, si ndio?
Kama mapenzi yangu yako kwa yule usiyempenda mama, basi hata tajiri hana mapenzi ya kweli, na umaskini sio laana.
Nono, Wewe ni binti yangu wa pekee na ndoto zangu zote ziko kwako, na sitokubali ufe wakati una hali kama ya kwangu.
Mimi na wewe ni mtu na mtu wake, sifurukuti siluki, ndege na mti wake.
Nahitaji tani 5 za kokoto. Nani mhusika hapa?
Ni mimi hapa na familia yangu. Karibu.
Wow. Mwanamke mzuri kama wewe uko sehemu hii ya kuvunja mawe. Sasa hivi ungekuwa ofisini, eh? Kiyoyozi, angani huko kielea. Na hizo tani 5 nitazipata?
Ndio, utapata. Lakini sidhani maneno ulikuwa unazungumza pale kama alikuwa na busara ndani yake.
Sidhani usahihi huu wa maneno ndio ulionileta. Zaidi nimeletwa na biashara. Lakini haya ni maneno yanayoweza kukupa nguvu na ushujaa wa kuweza kutafuta pesa. Nitawaagiza vijana wangu kwa ajili ya kuja kuchukua mzigo. Nitakupa ofa ya kuchukua tani 5 zote za kokoto kwako.
Mpenzi wangu Karama, hivi ni kwa nini wenye pesa waga wana madharau hivyo?
Nashindwa kuelewa, lakini kwa sababu ya pesa zao. Na ndio maana wanatudharau sisi ambao hatuna pesa. Ila yote na yote ameshazungumza. Ila nikuahidi kitu kimoja mpenzi wangu. Nitapambana kuitafuta hiyo pesa mpaka na mimi niipate, ili nivunje miko ya dharau.
Kikweli yani kaongea maneno ya kejeli sana, sijapenda.
Ni kweli, ila hatuna namna. Tufanye kazi mami.
Unajua nini? Mara nyingi napenda kuja eneo hili kwa sababu ni eneo ambalo liko tulivu na lina upepo mzuri na pia lina amani katikati yetu. Au unalionaje wewe?
Ni kweli linavutia. Nimependa.
Lakini mara nyingi umependa kuwa ukinikatili. Kila ninapokuhitaji chenga chenga zinakuwa nyingi. Sielewi ni kwa nini.
Jamani baby, si unajua tena mama alivyo mkorofi, anifungia ndani.
Yaani wewe na mama, kila kitu mama. Wakati mwingine inabidi uwe mjanja. Tukaenda zetu hata mjini huko siku moja maisha yakawa mazuri. Sio kila siku unahofia kufungiwa.
Kwa pesa yako hiyo ya kupima kokoto.
Hiyo hiyo. Kikubwa usidharau kidogo. No.
Sawa.
Unajua ni kiasi gani ninavyokupenda.
Na pia natamani muda mwingi kabisa kuwa na wewe kama hivi. Japokuwa ndio hivyo, nafasi inakuwa ni ndogo sana.
Sijali mpenzi, natafuta muda mzuri.
Eti?
Nataka ahadi yako itimie ya kwenda mjini.
Usijali. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Sawa.
Na kila kitu nakuahidi.
Wewe kijana wewe, nilikuambia nini kuhusu mwanangu? Eh? Nimekuambia nini kuhusu mwanangu lakini hutaki kunisikia. Una nini wewe? Eh? Na wewe? Eh? Kwa nini usikii wewe? Yule mgonga mawe atakusaidia nini wewe? Eh? Wewe.
Asante sana kwa mapokezi yako mazuri.
Asante na wewe pia.
Kwa jina naitwa Kennedy, ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Nimekuja hapa kibiashara. Mama, katika zunguka yangu kwenye mgodi wenu, kuna binti mmoja nimefanikiwa kumwona kwenye mgodi wenu, lakini katika kufuatilia nikaja kubaini kuwa ni mwanao.
Oh, ni binti yupi huyo ambayo kaambiwa ni mwanangu?
Ni binti hivi mweupe mweupe hivi, lakini nimebaini jina lake anaitwa Nono.
Ni kweli kabisa. Nono ni mwanangu na ni binti yangu wa pekee kabisa.
Wakati nimekutana na binti yako, nikaa nimeona kabisa ni mwanamke ambaye ananifaa. Mama, nipo tayari kutoa kiasi chochote kile cha mahari utakachokihitaji, ili mradi tu niweze kumpata binti yako.
Haina shida. Hilo andika kama limepita. Nono ni binti yangu ambaye majukumu yote ninayo mimi. Kwa hiyo nikiongea naye tu, mbona limeisha hilo.
Nitafurahi sana mama kama nikifanikiwa juu ya hili. Nitakuwa tayari kubadilisha maisha ya familia sasa. Kiasi chochote kile cha pesa utakachokihitaji nitakupatia mamangu.
Nashukuru sana. Nitaongea naye. Yaani andika tu limekwisha. Kishaongea naye tu mambo yote yatakuwa mazuri.
Na hicho ni kiasi cha pesa kidogo tu kwa ajili ya matumizi yako.
Asante sana.
Usijali mama, wakati mwingine nikirudi nitakupatia pesa zaidi ya hiyo.
Asante, nashukuru sana. Nitaongea naye.
Basi nitashukuru sana mama. Acha sisi tukuache kwa sababu tupo na majukumu mengi.
Asante. Karibuni tena.
Basi sawa, sisi tunaondoka.
Karibu tena.
Ah, sawa, asante. Wow, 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 wow. Malkia, malaika, mwanamke mrembo, majina mazuri yote kwenye hii dunia yote ni ya kwako. Pole sana na changamoto ya kutoka kuteka maji.
Hivi nani amewapa mamlaka ya kunitoa ndoo yangu kichwani? Alafu nani kakwambia uende kaongee na mamangu?
Sina nguvu kwa sababu wewe ni chaguo la moyo wangu, na hata siku moja huwa nikipenda mimi siwezi kukataliwa. Nashangaa unavyoweza kuweka ugumu, na nikitizama wanawake wengi sana wananifuata mimi, ila mimi nimeweza kukufuata wewe. Sina haraka kihivyo, ila natamani utulize moyo wako, hisia zako, ili uweze kufungua moyo wako na niweze kuingia nikaishi salama. Na yote haya ni kwa sababu tunakuhitaji na nakupenda.
Mimi niache.
Siku zote Siri ya mtungi aijuaye kata, na wewe una nafasi kubwa sana ya kuweza kutuliza moyo wako na kufikiria ili kwa kina zaidi. Popote nitakapoenda, moyoni mwangu bado naishi. Samahani kwa kukusumbua, najua uko busy na kazi, ila natamani tu kupata majibu yangu. Leo hii nimeamua kuja peke yangu na kumwacha bodyguard kwenye gari, au kuja na kuiacha gari mbali. Sijataka watu wajue maisha yangu kwa kindani. Nono, leo nimekuja kwa ajili ya kudhihirisha hisia zangu kwako. Uzuri wako sio kuishi maisha haya hapa. Ni wanawake wangapi huko mjini labda wanatamani kuwa na mimi, na pesa zangu sio sababu za kufanya wewe unipende. Mimi nina upendo wa kweli kwako.
Yule unayemwona ni mpenzi wangu, na ile kazi ndio inayotupa maisha.
Samahani, asicheke kwa kudharau, ila tunakusikitikia. Laiti ungejua ni kiasi gani ninavyojisikia moyoni mwangu kwa haya maisha unayoyapitia, mimi nadhani ungenihurumia. Nono, mimi ni sawa na ndege niliojenga kiota, ninayemtafuta ndege mwenzangu ambaye tunafanana ili tupae twende tukaishi wote pamoja. Nimeshamwambia hata mama, nipo tayari kuyabadilisha maisha yenu, nipo tayari kufanya chochote kile, na pesa zangu zisiwe sababu ya kufanya unipende. Mimi nimetoka mbali na unafahamu fika kabisa kuwa mimi si mwenyeji wa hapa kwenu. Katika pitapita zangu kwenye huu mgodi, mimi nimeona mwanamke ni wewe. Siku zote nimemtafuta mwanamke ambaye tunaweza kuendana ili niweze kumuoa. Wanawake wengi wa mjini ni matapeli na hawana mapenzi ya kweli. Naomba unikubalie, nitafanya kila kitu kizuri kwenye maisha yenu.
Samahani, sidanganyiki na wenye suti. Kwa heri.
Sawa, nikutakia kazi njema.
Amekwambiaje?
Huyo mvaa suti
Eh?
maneno yake ni yale yale tu ya kila siku.
Sio anataka kokoto?
Kokoto. Kwani ile siku alipokuja mara ya kwanza si nilikwambia?
Ah.
Ndio yule.
Kwa anaendelea.
Ndio.
Tuna kibarua cha kumaliza hapa.
Ah, nimechoka bana.
Hey, yeah.
Oh, oh. Ah, hey. Najua tunapendana sana, acha niende.
Ah, Karama. Karama. Vipi ese?
Safi. Naona umependeza.
Ese. Ah, kawaida. Unajua sijategemea kama nitaondoka nirudi nikukute unagonga mawe.
Sasa nafikiri nitafanya kazi gani? Hii ndio kazi tuliyoikuta na tunaiendeleza kwa sababu ni ya wazazi wetu.
Se, Karama, maisha ya dirini. Yaani mimi nilitegemea labda nimeondoka nimerudi nikukute labda una kazi nyingine. Bado unagonga mawe Karama, maisha ya dirini.
Kama unavyotambua, sisi hapa hatuna mashamba, useme kwamba tutapanda mahindi. Hatuna kitu kingine unaweza kukifanya isipokuwa kuvunja kokoto.
Oh. Ni sawa unachokiongea, lakini Karama, unajua wewe ni kijana, afu mimi naamini maisha yako ni jukumu lako mwenyewe. Sawa, wewe ndio una uwezo wa kuamua kugonga mawe au uache. Mbona mimi sigongi mawe na maisha mazuri? Navaa vizuri, nakula vizuri, naishi vizuri Karama. Wewe mwenyewe unaweza. Kwa nini usiache kazi tukaenda mjini kutafuta maisha? Mbona kule kuna maisha safi na upatikanaji wake wa pesa sio kama huu Karama.
Ni kweli unachokiongea. Lakini unajua nipo na mzee wangu, hana mtu mwingine wa kumwangalia, mimi ndo tegemezi kwake. Unadhani nitamshawishi vipi ili aweze kuniruhusu mimi kwenda mjini?
Karama, mimi naamini wewe ndo mwenye maamuzi. Sawa. Kama ukiamua wewe mimi leo natoka, basi unaweza ukatoka, kwa sababu mzee anakutegemea. Sidhani kama hapo unaingiza 20,000 au 15,000. Sidhani kama unaingiza. Sawa. Lakini ukienda mjini unaweza kuingiza 30,000 50,000 kwa siku. Ukimtumia mzee 30,000 atakushukuru sana na atajivunia kuwa amepata kijana mwenye kuweza kumhudumia, mwenye kuweza kutatua shida zake.
Nimekuelewa. Na nikuahidi kwa kwamba jambo lako nitalifanyia kazi.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mzee, ninachoamini hakuna mzazi anayependa kukaa mbali na mwanae. Kila mzazi anatamani akae karibu na mwanae. Mzazi huwa anaridhika na kile kidogo anachopewa na mwanae. Lakini wewe ndo mwenye maamuzi. Kumbuka yule kaisha tengeneza familia yake ambayo ni wewe. Na wewe kesho unahitaji utengeneze familia yako. Hiyo familia yako utaihudumia vipi? Utaitengeneza vipi kwa kazi hii? Fanya maamuzi. Twende tukatafute maisha Karama. Maisha yapo. Eh? Hapo kijana bado una nguvu kama mimi. Tuna uwezo wa kufanya kazi na tukapata pesa tukabadilisha maisha ya wazazi wetu.
Basi nimekuelewa. Niseme asante kwa hilo. Nitajaribu kuongea na babangu. Nitajaribu kumshawishi kadri ya uwezo wangu. Nikuondoe shaka, naweza nikaja mjini. Na nikija mjini nakupataje? Maana unatambua mjini kwamba lazima uwe na ndugu na jamaa na watu wako wa karibu zaidi. Sasa si unajua mimi tena.
Kuhusu hilo, wewe usijali. Mimi mjini mtu mashuhuri sana. Kuhusu masuala ya kulala, kula, kila kitu niachie mimi. Nyumba zipo. Sawa. Yaani kiufupi mwenzio nishajipata na ndio maana natamani wewe uje uwe kama mimi. Uishi maisha kama naishi mimi sababu wewe ni kijana kama mimi.
Sawa sawa. Nimekuelewa. Na nikuahidi kwamba nitalifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, mimi nitafurahi kama nikuona sababu wewe ni ndugu yangu. Sitaki uishi hivi. Sawa?
Sawa.
Haya, ngoja mimi nikuache.
Sawa.
Haya.
Wow.
Hivi wewe ni mara ngapi nimekwambia usije hapa nyumbani?
Cha kwanza ni salamu, afu mambo mengine yaendelee.
Salamu yangu itakusaidia nini?
Kama salamu sio kitu, naomba tu nikukumbushe kuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka kujua mwafaka wako, kwa sababu ninazidi kusubiri kila siku. Japo sijachoka, ila natamani kujua nini unachokifikiria.
Nimeshakwambia mara kibao kwamba sikutaki. Kwani unaning'ang'ania?
Unanipa wakati mgumu sana. Kukung'ang'ania kwangu kuna sababu kubwa kwako. Kama awali nilivyosema, nimeahidi kuyabadilisha maisha hapa nyumbani kwenu. Nono, hebu chukua nafasi ya mwisho na nishakwambia kuwa mimi ni mwanaume ambaye siku zote siwezi kukataliwa.
Ndio nishakukataa sasa.
Hey, ushanikataa. Licha kunikataa kwako, mimi bado sijaanza kukataa. Na nimeshakwambia kuwa siku zote nitakuwa upande wa mama. Unajua Nono, yaani wewe ni zaidi ya maua kwenye hili dunia. Relax, relax, tulia, tulia.
Bro, ni zaidi ya mara tatu nimekuwa ukimfuata mwanamke wangu. Kaa ukijua ni mpenzi wangu na ninampenda na hawezi kuwa na wewe.
Hongera sana kwa ujuzi wa kuweza kuongea maneno, ila pia kuwa makini kwa kushika visivyoweza kushikika. Sikia, hauna thamani ya kuweza kugusa hili vazi. Wakati mwingine usije ukasubutu tena.
Sawa, unaringa kwa sababu una pesa, lakini kaa ukijua pesa haiwezi kununua moyo wa mtu, na huwezi kuwa na mpenzi wangu hata mara moja. Nampenda na ananipenda pia. Na kama mapenzi ni pesa, kwa nini usifuate wenye pesa wenzako?
Aha, kumbe unalitambua hilo. Sikia nikwambie kitu. Vya juu watashika wa juu, ila vya chini watashika wa chini kama wewe.
Hey, yeah, oh, oh. Hey, yeah, oh, oh. Ah, hey, najua tunapendana sana, acha niende mjini, mi nitarudi. Nachokuahidi uvumilivu, penzi liwaki majivu, ila we na uvumilivu.
Shikamoo mama. Nimekuja sio kwa mzaha. Leo naomba unisikilize. Nimekuja kama mwanaume anayempenda binti yako, na sio kama mchimba kokoto.
Unajua kabisa hauko kwenye orodha ya wanaume ninayowapenda mimi kuwaita wakwe zangu, lakini sema.
Sina mengi zaidi, nimeleta kiasi kidogo cha pesa cha kuthibitisha nia kwa barua hii niliyoiandika kwa moyo wangu wote.
100,000. Hivi wewe umeleta hizi pesa tena zenye vumbi ya kokoto zile unazogonga. Hii sio posa, ni sadaka ya huruma. Hebu ondoka nayo. Ondoka! Na uende ukamwambie baba yako maskini kama ndoto za binti yangu ni za hali ya juu, na usirudi tena hapa.
Kama penzi halinunuliwi, basi nitalitafuta kwa gharama isiyo ya pesa mpaka nikuonyeshe.
Kwenda.
Ni kwa nini mimi kila siku nadharaulika licha ya jitihada zote nilizopambana kukusanya kiasi cha pesa, lakini bado imeonekana si chochote. Mbona ndoto ya kumuoa mwanamke huyu inakuwa ni ngumu? Tumaini langu linapotea, ila inapaswa nizidi kupambana mpaka kuvunja miko ya umaskini huu.
Karama, usiwe na mawazo. Nimesikia kila kitu mama alichoongea.
Nono, mimi nashindwa kujua ni kwa nini. Maana kile ninachokifanya mama yako anashindwa kunielewa. Napambana kadri ya uwezo wangu. Kipato changu unakijua. Nimepambana kwa kiasi kidogo cha pesa nimpelekea mama yako. Najaribu kutumia kila njia, lakini mama yako anashindwa kunielewa. Nashindwa kujua ni kwa nini. Kipato changu unakijua. Nimepambana kadri ya uwezo wangu kwa kiasi kidogo hichi cha pesa nimempelekea mama yako. Kakidharau na kunitupia. Nifanye nini sasa?
Kila kitu kitakuwa sawa. Nakuomba uweze niamini. Nitaongea na mama.
Nashindwa kujua ni kwa nini. Maana mama yako amekuwa kikwazo kikubwa sana kwenye mapenzi yetu.
Kila kitu kitakaa sawa. Si unajua nakupenda.
Nakupenda pia.
Wewe mzee, wewe babu, wewe mzee Mkumbo. Ama kweli ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Ina maana wewe na ukubwa wako huo unathubutuje kumtuma mwanao eti alete posa kwa mwanangu mimi? Eh? Haya, isitoshe hiyo posa yenyewe hiyo 100,000. Hivi mawazo yako yanakutuma 100,000?
Mama Chirumba, mimi na wewe ni watu wa kukaa pamoja tukazungumza, lakini mimi na wewe tulishazungumza mara kadha wa kadha juu ya hao watoto.
Sikia nikuambie, usiniambie masuala ya kupendana. Yule mwanangu mimi nimehangaika naye sana mpaka pale unapomuona. Alafu nishamkanya mwanao asiambatane na mwanangu, lakini bado wewe umechukua jukumu la kumtuma eti peleka posa. Posa yenyewe 100,000. 100,000 hivi unadhani mimi nauza mawe pale? Namuuza yule mtoto kama mawe?
Mama Chirumba, hao watoto wamependana, mimi nifanyeje? Mimi na wewe wa kukaa kuzungumza, kuangalia hao watoto wafanyeje. Tukigombana mimi na wewe, hawa wamependana, wakielewana tutafanya nini? Haya, mwanafunzi yule hapa, mimi mwenyewe huyo mtoto wako huyo hakauki hapa, hakauki.
Ah! Niambie masuala ya kauki. Mimi nimekuambia sitaki. Narudia tena, sitaki mwanao aambatane na mwanangu. Sio jiwe lile kama unavyogonga jiwe. Yule ni mtoto. Sawa. 100,000 unaniletea 100,000 mimi? Eh? Hivi una akili mzuri wewe babu wewe? Nimeshakwambia sitaki maelezo. Sitaki mwanao aambatane na mwanangu. Nimemaliza.
Japo maisha ya misoto, nagonga gogodo, muda mwingine nipo nipo, so nitatimiza ndoto, kwa zote changamoto, japo maisha ya misoto, ila nitapambana mwenzangu, usichoke, sijali, nitapambana na maisha kokote, sijali, nitapambana, acha
Sitaki tena kurudia.
Ah, baba.
mjini niende.
Nilikuwa nataka nirekebishe chaga hapa ilipovunjika.
Weka chaga pembeni, chukua mkeka, lete hapa.
Baba, kuna tatizo?
Si kama unachanganyikiwa, unafanya mambo hayafanani, hayafanani. Wewe umeshaona wapi posa inapelekwa? Wewe kama wewe umeenda umeenda umeenda, eti mama nimekuja posa. Kweli posa inapelekwa namna hiyo? Mwanangu, yule mama ni wa kunitukana mimi kwa sababu yako wewe. Hatukai, hatuzungumzi, hatushauriani. Ilikuwa uje baba, mimi nimekuja nataka kupeleka posa, ningekupa utaratibu, ema mimi na wewe tungekwenda, au ningekupa mtu kama mshenga mkapeleka kule, ungepokelewa vizuri. Sasa mimi naonekana ni mzee ambaye hana busara, mzee ambaye hana hekima.
Kwa nini?
Baba, mimi nikutake radhi kwa sababu sikutegemea kama angefika huko, ila nilifanya vile kwa sababu unatambua ni kiasi gani ninavyompenda Nono. Kwa kile kiasi kidogo cha pesa ya kokoto nilimpelekea yule mama ili aweze kutambua kiasi gani namhitaji mwanaye.
Alafu
Hakutaka kunisikiliza. Alinipa maneno makali na hata ile pesa hakuipokea. Kwa hiyo mimi naomba uniwie radhi sana babangu. Sikujua kama angefika huku.
sawa mwanangu, nimekusamehe. Najua ni jinsi gani unavyompenda Nono.
Mambo, mbona unaonekana una hasira?
Ina maana mama yako hajakwambia?
Mama kuniambia nini?
Nono, unajua wazi kabisa mama yako hataki wewe uje hapa. Kinachokuleta ni kitu gani? Au ni kitu gani unachohitaji kwenye familia yangu? Eh? Hivi unajisikiaje kwa mfano mama yako anapotoka huku anakuja kutukana familia yangu bila sababu zote za msingi? Kanitukana mara nyingi, nimejaribu kuvumilia. Kaniadhibu yule mama, nimejaribu kuvumilia. Kaona haitoshi, anakuja nyumbani kumtukana babangu. Alafu ametoa onyo kwamba usikanyage hapa wala mimi nisije kwenu. Wewe umekuja kufuata nini hapa?
Lakini Karama, mamangu si unamjua? Kwa leo kaa mgeni kwako.
Kwa hiyo kama namjua mama yako, ndo afanye mambo yote kwa sababu namjua? Azalilishe familia yangu kwa sababu namjua? Au kwa sababu ya upendo? Upendo gani ambao usioeleweka kila siku? Njia ngapi nimetumia kwako lakini mama yako anashindwa kuzielewa? Anaamua kuja kumtusi babangu bila sababu yoyote ambayo ilikuwa inapaswa aje kumtusi. Hivi kwa mfano nafikiria babangu akaja akakuta hapa, nafikiri atajisikiaje kwa mfano? Mimi naomba hapa nyumbani uondoke kabla mambo yote.
Karama, mbona unamkaripia mwenzako? Huyu kwa sasa hatakiwi kukaripiwa. Kwao kuna moto, akija huku na wewe unauwasha moto, aende wapi? Huyu kwa sasa ni mtu ambaye anatakikana apate maneno ya faraja kidogo kidogo, hili litakuwa. Mwanangu, naamini kwamba wewe unampenda mwenzako. Wewe ni mwanangu, huyu ni mwanangu, hakuna tabu, hili litafanyika kwa utaratibu tu mzuri. Karama, huna haja ya kumzoza mwenzako, hili litafanyika kwa utaratibu mzuri tu. Usikie mwanangu, usifanye hivyo.
Karama, si umemsikia baba maneno yake? Kwa usiwe na wasiwasi.
Ni kweli Nono, lakini Kuna vitu vingine ambavyo vinaumiza. Mimi najua babangu kazungumza kama vile, lakini haimaanishi kwamba moyo wako unafurahi, kwa sababu maneno mamako aliyokuja kuzungumza kwa babangu sio mazuri. Na mimi sifanyi hivyo kwamba ni vipi. Nakupenda, lakini upendo wetu sio sehemu ya manyanyaso ya nafsi ya mtu.
Basi nakuja.
Unaondoka.
Ndio. Nakuja sasa hivi. Tutaonana.
Yesu, nitatimiza ndoto kwa zote changamoto, japo maisha ya misoto, ila nitapambana mwenzangu, usichoke. Sijali, nitapambana, maana maisha kokote. Sijali, nitapambana, acha mjini niende. Sijali, maybe acha mjini niende. Sijali, mi nitapambana. Aye.
Hivi mama, ni mara ngapi nimekwambia kuhusu Karama? Alafu ni kitu gani kimekutoa hapa nyumbani kwenda kumfuata mzee wa watu na kuanza kumtukana? Sijapenda hiyo tabia mama.
Eti mama nampenda Karama. Hivi Nono, una matatizo gani we mtoto? Eh? Alafu kumbuka unayeongea naye ni nani? Mimi ni mama yako, usinipande kichwani, sawa? Nimeenda kwa Karama, nina maana. Unielewe vizuri.
Ndo mtukane mzee wa watu.
Sikia nikwambie, kukaa kimya nako ni jibu. Usione nimekaa kimya nikaona eti siyasikii. Nimeyapata maneno yako yote. Na ndio maana nikamfuata yule baba. Sitaki utembee na Karama. Karama ni mgonga mawe. Atakusaidia nini? Atakusaidia nini?
Lakini ndo nampenda.
Unampenda na nini Karama wewe? Mimi nataka nikutoe kwenye jua kali nikupeleke kwenye kivuli. Na ndio maana nikaenda kutoa taarifa. Ila wewe umekazana, nampenda Karama, nampenda Karama. Karama ni nani kwako? Pumbavu sana.
Hivi kweli we mama ni mamangu kweli jamani? Kila siku wewe umekuwa kunizuia ndoto zangu. Mimi yule ndo ninayempenda na nitakuwa naye kwa lazima.
Nimekuambia hivi usinipande kichwani. Mimi ni mama yako tu hata kama ufanyeje. Pumbavu sana wewe. Hebu shika fagio, endelea na hiyo kazi.
Hichi ni kijiji chetu cha Mvunja Mawe. Tumekuwa misili ya watumwa tusiyejua nini hatima yetu. Kila kukicha, nyundo na makovu vimekuwa halali kwenye mikono yetu. Magonjwa na kudharauliwa imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Sijawahi kuona mvunja mawe akifanikiwa kumiliki magari na majumba ya kifahari. Haina maana mimi kuendelea kuvunja mawe. Acha niende mjini nikavunje umaskini.
Karama, uko kimya leo, mawazo yako yanaonekana yako mbali sana. Kuna nini?
Baba, Nimeamua kwenda mjini kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha ambayo yatatusaidia sisi sote.
Nilijua kwamba hili ipo siku itatokea, lakini moyo wangu unalilia wewe kuwa hapa, na wewe unajua kwamba wewe ndio tegemeo langu mwanangu.
Baba, nitakuacha mikononi mwa Nono. Yeye atakuwa macho, mimi nitakuwa miguu nikiwa mbali. Hii ni barua kwa ajili ya mama yake na Nono, na kiasi kidogo cha pesa kilichobakia sio kikubwa, ila kwa ajili ya ahadi.
Ina maana unaondoka bila kuniambia, bila kuniaga?
Nono, ningekuaga mapema usingeniruhusu na nisingeweza kuondoka nikakuacha ukiwa unalia.
Nitakusubiri Karama, hata kama ikichukua miaka mingi, lakini tafadhali usipotee wala usikate tamaa.
Kama mawe haya yaweza kunivunja, basi maisha ya mjini hayawezi kunipondaponda. Na kuahidi nitarudi, na sio kama mvunja kokoto, bali ni kama mtu aliyevunja jangwa la hila na tamaa.
Hey, yeah, oh, oh.
Nitakupigia simu pindi nitakapopata simu, ila kwa sasa ni sala zetu tu ndo zinazonibeba.
Hey. Najua tunapendana sana, acha niende mjini, mi nitarudi. Nachokuahidi uvumilivu, penzi liwaki majivu, ila we na uvumilivu. Haye, japo maisha ya misoto, nagonga gogodo, muda mwingine nipo nipo, haye, so nitatimiza ndoto, kwa zote changamoto, japo maisha ya misoto, ila nitapambana mwenzangu, usichoke, sijali, nitapambana, maana maisha kokote, sijali, nitapambana, acha mjini niende, sijali, maybe acha mjini niende, sijali, mi nitapambana. Haye.
Kumbe Dar ni kubwa hivi. E Mungu wangu, nitampata wapi Bravo? Nauli ya kurudi katika kijiji changu sina. Huu mji ni mkubwa sana, hakuna mtu yeyote anayemjua Bravo. Kila ninayemuuliza. Nitafanya nini sasa? Mbona pa kwenda sina? Sijui niende mbele au nirudi nyuma. Mbona kama maisha yangu yameingia dosari? Yaani kule kijijini nilipokuwa nikivunja mawe. Kumbe Dar haielezeki. Dar ina majengo na mabarabara yaliyobebana, ina mwonekano mzuri, lakini mbona watu wa huku kama hawana hekima wala hawajali kwa mtu aliyekuwa mgeni? Wengine wanatamani kuniibia. Kiza kinazama sasa. Mungu nisaidie. Sijui nitaishije hapa na sijui nitapata wapi pesa kunirudisha nyumbani, maana sina mawasiliano na mtu yoyote. Sijui nitaishije hapa na sijui nitapata wapi pesa kunirudisha nyumbani, maana sina mawasiliano na mtu yoyote na jiji hili halinijui. Ee Mungu wangu, nisaidie mimi mja wako, sina pa kutokea, nimekwama.
Mambo vipi?
Salama kwema.
Asante. Nilikuwa namuulizia mshikaji mmoja anaitwa Bravo. Ni maarufu sana hapa mjini.
Mi Bravo simfahamu. Simfahamu kabisa.
Oh, bro, vipi hapo? Mbona siku leo unakuja hapa unakaa kaa? Wewe kibaka au?
Hapana bro, mimi sio kibaka, ila nimezunguka mchana kutwa bila kupata sehemu ya kukaa, Na mtu ninayemtafuta sijafanikiwa kumuona. Sasa nimeangalia ni wapi naweza nikalala. Nimeona hapo umejilaza, mimi nikaona nije nijistiri hapa ndugu yangu.
Kwani umetoka wapi?
Natokea mkoani.
Kwa ndio umekuja hapa hakuna sehemu ya kulala?
Nimekuja sehemu ya kulala na mtu wa kunipokea pia hakufanikiwa kuja. Kwa hiyo sina pa kwenda.
Unaweza ukalala hapo, lakini kuwa makini, kwa sababu hapa mjini wakijua kama ni mgeni anaweza kukuibia. Unapotakiwa kulala, viatu unategemea kichwani na kuwa makini. Unaweza ukalala hapo, box hilo hapo. Okay.
Hey, yeah, oh, oh. Hey, yeah, oh, oh. Hey, najua tunapendana sana, acha niende mjini, mi nitarudi. Nachokuahidi uvumilivu, penzi liwaki majivu.
Hapo tayari. Si nilikwambia Karama ataondoka? Ameshaondoka na hatarudi hapa kijijini.
Kweli
Kabisa nachokuambia, hata kanyaga hapa Karama tena.
sikuamini hata kidogo, kwa sababu Karama anavyompenda mwanangu, alafu unaniambia hata urudi. Sio kweli,
Niamini mimi nachokuambia, binti yako ataolewa na Kennedy.
hawezi bwana, kwa sababu Karama anampenda mwanangu na mwanangu pia anampenda Karama. Hapo ninapokuambia, kwanza amepungua mwili, isitoshe yani hali, yani humwambii chochote, ana siku kama tatu hataki hata kula, anamwaza Karama. Sasa ukiniambia hivyo siamini hata kidogo. Wakati anaondoka aliniambia kama anaenda kutafuta pesa aje kuoa huko kwa mwanangu. Na akasemaje? Anaenda, akirudi atanionyesha.
Huamini?
Siamini hata kidogo.
Yaani uniamini hata mimi ninachokuambia? Sasa subiria, nakuja. Shika hii dawa. Ukifika, yani hakikisha amelala usingizi, iwe usiku iwe mchana, hakikisha awe amelala asije akakuona.
Usingizi
Kwa hiyo wewe unaanzia hapa kitandani hapa, au hata kama ni chini, anzia alivyolala hivyo hivyo, zungusha moja kwa moja, zungusha mpaka huku mwisho. Ukifika hapo basi, alafu unapuliza wapi? Sikioni.
nimpulizie kwenye sikio.
Alafu utakuja kuniambia kama binti yako hataolewa na Kennedy, sio mimi, ila asikuone.
Kwa hiyo nikifanya hivyo atamsahau Karama. Asante ndugu yangu. Maana kila kikaa mwanangu hali maji hataki kunywa, ana siku sijui ya tatu sijui atamsahau.
Yana atamsahau, utakuja kuniambia. Atamsahau, utakuja kuniambia.
Haya mwaya, endelea na kazi yako.
Haya, ngoja nije nikapike pike hapa, maana mboga yenyewe hapa ndio mida mida ya kuandaa mboga ya jioni. Siwezi kukuambia karibu.
Hey, yeah, oh, oh. Hey, yeah, oh, oh. Hey, najua tunapendana sana, acha niende mjini, mi nitarudi. Nachokuahidi uvumilivu, penzi liwaki maji.
Bosi, samahani kiongozi. Mimi naitwa Karama. Nilikuja mjini kwa ndugu yangu ambaye alinielekeza nije hapa, lakini kwa bahati mbaya au nzuri haija kunipokea.
Kwa hiyo kuanzia jana nimekuwa nikizunguka nikimuulizia, lakini hakuna mtu anayemjua. Kwa hiyo sasa bro, nilichoamua sasa hivi ni kutafuta kazi. Kama naweza nikapata kazi ya kufanya, basi nitashukuru sana kiongozi kama unaweza kunisaidia kazi.
Umesema ulikuwa unaongelea kwenye simu hujui anakaa wapi.
Kusema kweli, sijui ni wapi anapokaa na baya zaidi sina mawasiliano naye. Niliamini kwamba da nikifika tu nikimuulizia nitampata, lakini kumbe da ni kubwa sana.
Sasa mwanangu, mtu anakuelekeza uje da afu hujui anakaa wapi, mshikaji wangu. Da ni kubwa sasa. Umesema unafanya kazi yote.
Mimi nitafanya kazi, mimi kazi yote utakayonipa mimi na uwezo wa kufanya, hata kazi ya kuchota maji, kuosha vyombo, hata kusaidia kuuza huku pia, na uwezo huo bosi. Naomba nisaidie kazi.
Sasa utafanya kazi ila sitokuwa na kulipa kama anavyolipa wenzio, kwa sababu ni kama umekuja umenishtukiza, unajua. Kwa hiyo utakuwa unasaidia saidia hapo kwa vyombo, kusomba maji, ufanyaje. Kuhusu kula utakula, kulala pia utalala, ila kuhusu kulipa, kama kulipa chochote kitu kwa sasa hivi utavumilia kidogo. Sasa mbele tutaendelea kwenda mbele, nitakulipa, lakini kwa sasa hivi utafanya tu kazi kama, kwa sababu ndio umefika hivi, huna pa kwenda, huna pa kulala, huna pa kula, utafanya hivi. Sasa hivi muda umeenda huu, unaenda wapi sasa?
Jana kuna sehemu nimelala. Kwa hiyo
Kwa hiyo kuhusu leo kulala, kuna mahali utalala, sio?
haina shida.
Kesho wahi na vitu vingine tutaelekezana, nafikiri kesho ukija asubuhi hiyo tutakuwa fresh.
Nashukuru sana.
Basi karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Kesho asubuhi sana nitakuja.
Hamna shida. Hamna shida.
Naona mwanangu, mchana huu yani umelala kabisa mpaka unakoroma, mpaka na ndoto. Unaumwa au?
Ni ndoto tu mama.
Ndoto? Mchana huu ndoto gani kwanza inakusumbua?
Mama, nimeota vitu vibaya. Si kama atakuwa salama huko.
Yaani hatuli, hatunywi, Karama, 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 Karama. Kwa nini mwanangu?
Lakini mama, kwani unamchukia Karama?
Simchukii, ila tu naona anakusumbua sana kichwa. Achana naye, asikusumbue kichwa mwanangu.
Toka ameondoka hajanitumia barua wala kunipigia simu.
So unaona sasa? Ndio maana nakwambia achana naye.
Na nishakwambia una ndoto nzuri tu ya kuolewa na bosi. Lakini wewe umekazana tu. Amekutumia kitu gani tangu aondoke? Mpaka unakaa na unamuota kabisa. Eh?
Kwa hiyo yule mvaa suti ndo unaona maana?
Eh.
Haya.
Basi ngoja niondoke nikuache na karama yako. Wewe.
Haye, japo maisha ya misoto, nagonga gogodo, muda mwingine nipo nipo, haye, so nitatimiza ndoto, kwa zote changamoto, japo maisha ya misoto, ila nitapambana mwenzangu, usichoke, sijali, nitapambana, mana maisha kokote, sijali, nitapambana, acha mjini niende, sijali, maybe acha mjini niende, sijali, mi nitapambana, haye
Nakuja kwako Bizama.
Mwangalie kwanza uso ulivyokuparama. Eti ulikuwa unakuja kwangu, unakuja kwangu kufanya nini? Mimi nilijua tu kwamba huko utaenda kulivurunda. Umeshalivurunda huko unakuja eti nilikuwa nakuja kwako.
Nisaidie udugu wangu, niko chini ya miguu yako. Naomba msaada wako unisaidie. Pamoja na hayo yote, lakini hakuna alilolielewa na wala hajaniona.
Kama hajaona umefuata nini kwangu? Eh?
Nisaidie Bizama.
Yaani wewe nimekusaidia mtoto wako ili aolewe na tajiri. Mwisho wa siku umeenda huko umevurunda, alafu unanifuata mimi eti nimekuja unisaidie, huoni hata aibu?
Bizama, nisaidie ndugu yangu, usinichambue kiasi hicho eh? Unajua eh? Mtu anakosea wakati wa kwenda, lakini wakati wa kurudi hawezi kukosea tena. Sitarudia tena kukosea.
Haya sawa. Nakusaidia mara ya mwisho. Ukienda huko ukivurunda, usifikiri kwamba utakuja tena nitakusaidia. Ondoka, mimi na safari zangu kuna sehemu naenda.
Kwa hiyo utanisaidia lakini, si ndio?
Simeshakwambia. Na ule wako nikupe tena alafu uende ukavurunde huko.
haye, japo maisha ya misoto, nagonga gogodo, muda mwingine nipo nipo, haye.
Bila shaka ndio pochi yako. Kuwa makini sana, hasa ikifika mida ya jioni kama hivi. Naitwa Karama. Pole.
Vipi?
Safi, za wewe?
Safi tu za kwako.
Njema.
Naona uko hapa.
Nafanya kazi hapo.
Oh. Ndio unapofanyia kazi.
Ndio, lakini niko kule nachota maji na kuosha vyombo. Hivi bado sijui kuvikatakata.
Sawa, ni vizuri kijana kupambana. Hata hivyo naomba unaitwa nani vile?
Karama. We Nuru, sijakusahau.
Ah, sawa, una kumbukumbu nzuri. Una siku ngapi hapa?
Ya tatu. Ngoja niende kwa sababu bosi wangu akiniona nimesimama hapa na mimi anaweza akaniachisha kazi. Sasa na mimi bado hichi kibalo changu nakipenda.
Haina shida. Hata hivyo nimefurahi kukuona.
Sawa, karibu. Ndugu zangu, kwani mnataka kitu gani? Na kwa nini mnisimamie mbele kama hivi?
Usichoelewa ni nini? Hivi hizi sura mbili kwako ni ngeni au?
Sikiliza bro. Sisi ni wale ambao tulimpula dada mmoja hivi pochi. Afu katika kile kutukimbiza sana.
Nyie ndio yule mlimpora Sister Nuru. Sasa kuna sababu gani ya kuja kusimama mbele yangu na kuniuliza mimi ni nani?
Usiwametu kama iko mwanangu, mbona tuwadharau rafiki yangu? Sikiliza mwana. Hivi unajua umetupotezea vitu vingapi sana kutoka kwenye ile pochi? Unalifahamu hilo?
Lakini
Hebu njoo. Hivi wewe unajitambua vizuri wewe? Unaingia kwenye michongo yetu au sio? Hiyo michongo utaiweza unayoingia?
ndugu yangu, mchongo gani? Mimi sielewi chochote kuhusu hilo swala unalozungumzia.
Sikia, wewe mbeba maji tu. Wewe ni mbeba maji tu. Hii michongo utaiweza, utapotea.
Oh, sikiliza, usongelee sana. Sikiliza, panda kwenye pikipiki tuondoke.
Kwenye pikipiki tena?
Panda kwenye pikipiki tuondoke bwana. Sio kama hizo. Panda kwenye pikipiki tuondoke bwana. Acha chini uchafu wako. Acha chini uchafu wako basi. Sogea huko.
Sema nipeleka wapi ndugu zangu?
Oh, kimya basi.
Nachokuahidi uvumilivu, penzi liwaki majivu, ila we na uvumilivu. Hey.
Habari.
Poa, mambo.
Samani, kuna kijana namuulizia anaitwa Karama, sijui nimemkuta.
Oh, Karma. Karma kwa sasa hayupo, ila namfahamu tulikopo naye.
Hayupo ametoka au hayupo kivipi? Sijakuelewa.
Hapana, aliniambia kuna mambo yake hayako sawa, so akasema nitarudi.
Sawa. Naweza nikapata mawasiliano yake?
Hapana, hajai hata kuwa na simu, hatumiagi simu.
Sawa. Kwa vile hujui anarudi saa ngapi, Labda nikupatie namba yangu ili atakaporudi uweze kunicheki niweze kuja kumwangalia.
Haina shida, haina shida. Haina shida.
Ngoja mwanangu.
Mwambie nani?
Nitamwambia Nuru.
Asante Nuru.
Lakini ndugu zangu, mbona mnashindwa kuelewa ni kitu gani mnakitaka kwangu? Eh? Sasa kama yale mambo yameshapita. Sidhani kama kuna sababu ya kuleta sehemu kama hizi, mmenifunga mikono. Tuzungumze, sisi ni binadamu sote.
Sikiliza. Nasikia? Muda mwingine hatuhitaji kelele. Kwa hiyo dada unamjua sana.
Hapana. Hata simjui. Niliamua kumsaidia tu kwa sababu kule kwetu huwa tunawasaidia watu.
Inaonekana wewe unajua sana kutoa misaada, sio?
Hapana. Sina maana hiyo bro. Mimi naombeni mnisamee, nimeshawaelewa. Mimi sitaingia tena kwenye anga zenu.
Tambua siku zote yani, mtu anaingia katika anga za watu si ndo mpotezaga.
Tusifike hatua za kuuana ndugu zangu. Mimi hapa mjini sina mtu yoyote yule yani. Mimi hapa mjini sina mama wala sina baba. Nimekuja mjini tu kupambana na maisha.
Sikiliza basi. Hatumbi taarabu najua si hapa.
Sikia sasa. Kwa sababu wewe ni mhuruma sana, ngoja tukuonyeshe kazi.
Bro, naomba unisamehe. Utaniua bure.
Shughulikia hapo.
Bro, alumiza bro.
Oya kaka.
Bro. Bro,
Oya kaka. Wapi hiyo? Yule bwana tushamkamata hapa. Tupo location hapa. Poa faster basi.
Bro, umenivunja. Bro, umenivunja. Nisameheni wenzenu. Mimi hapa. Nisameheni. Msije mkaniua bure. Eh? Bravo. Bravo.
Blaza, unamjua huyu?
Oya bravo. Mbona tukuelewi? Ndani yako.
Wamenipiga sana bro.
Kwa nini hukunipigia simu?
Bravo. Mimi sikuwa na simu. Wamenipiga. Na sijafanya kosa lolote bravo.
Nisamee mimi. Umefunguliwa.
Kwa nini namfikiria huyu mtu? Na kuna sababu gani ya mimi kumtafuta? Lakini atakuwa ameenda wapi? Inaonekana na maisha magumu sana, ila ni mkarimu, anajali. Lakini kwa nini mimi?
Karama, hii ndo familia yangu. Hawa ndo ndugu zangu. Sawa, karibu sana. Jisikie upo nyumbani. Kinyambe, huyu rafiki yangu, ndugu yangu, natoka naye kijiji kimoja. Nimekuwa naye. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa.
Bravo. Hivi umemwambia kuhusu kazi tunayofanya hapa mjini? Mambo yenyewe laini. Mimi nalialia muda wote yani. Sasa umemuona mwenyewe pale.
Kinyambe, kuhusu hilo usiwaze. Sawa. Wewe mwenyewe ulikuwa laini laini, ulikuwa dhaifu. Lakini leo umekuwa mgumu na umekuwa ni moja ya vijana bora sana naojivunia. Natumaini hata yeye anaweza kuwa kama nyinyi.
Bravo. Una uhakika na hawa watu unaotuletea? Unajua kabisa kazi zetu sisi ni marufuku sana kukutana na polisi. Hawa watu unaotuletea, mbona sura zao kabisa zinajionyesha kama ni askari vidole? Bravo.
Nisikilize, huyu ni ndugu yangu, hawezi kuwa hivyo unavyofikiria, sawa? Ila nikwambie tu kitu, hawa ndo rafiki zako. Hakuna rafiki ambaye unaweza kuwa naye nje zaidi ya hawa. Yaani hii ndo familia yako, utafuata oda ya hawa. Brother, ondoeni shaka, sawa? Sisi wote ni kitu kimoja, tunafanya kazi kwa lengo letu ni moja. Kwa tumpokee kama nilivyokupokea wewe. Ni brother wangu, nimetoka naye mbali, nimesoma naye. Kwa hiyo mimi sidhani kama ana uwezo wa kuniangusha. Sawa? Mimi kwa ndani.
Utaweza?
Unaweza kazi? Unaweza kazi?
Ah, inategemea na kazi yenyewe.
Usifike kama ngoja kupika. Kwa makini.
Mzee Mkumbo, kutokana na hali yako uliokuwa nayo ya kifua na hii kazi ngumu ya vumbi ya kugonga inakuasili. Nitakula nini baba? Hauna watoto? Ah, ni stori ndefu. Tangu mwanangu alivyoondoka mpaka leo hii sina mtu wa kunisaidia. Inabidi upumzike. Acha nipate ugali baba.
Mimi nakuacha.
Ah, asante.
Karama, hili unaloliona Ni eneo langu niliplani kujenga nyumba, lakini nimeona haina haja ya kujenga nyumba, inatakiwa nianzishe mradi mwingine. Pili, Karama, hukutakiwa kuja bila taarifa. Maisha ya mtu ana siri kubwa sana. Usimuone mtu anaishi vizuri pasina kujua nyuma yake kuna nini. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza Karama, una bahati sana. Lola, nenda nyumbani. Nenda. Nenda. Una bahati sana Karama, kwa sababu kuna wengine wakishafahamu kazi yangu mimi huwa hawapati nafasi tena ya kuishi.
Baba, ni kwa nini unafanya kazi huku unaumwa?
Mwanangu, nitafanyaje? Nisipofanya hivi nitakula nini?
Hapana baba, hali yako sio nzuri, huoni unavyokoa? Haya, unabonda mawe, hilo vumbi. Nakuomba mzee wangu, nenda nyumbani kapumzike.
Nitapumzika mwanangu, usihofu mwanangu, acha nipambane, lakini usiwe na wasiwasi mwanangu, nitapumzika.
Sawa baba, mi naomba nikuache, ila tafadhali nakuomba pata muda wa kupumzika.
Sawa mwanangu.
Lakini kwa sasa Karama, nikwambie, wewe ni kijana, nimekupa nafasi ya kuishi. Hakuna tajiri aliyotokea kwenye kugonga mawe. Haimaanishi kwamba ndo ili uwe na maisha ya kifahari ufanye kazi kama yangu. Hapana, tunafanya kwa malengo. Tuna uwezo wa kufanya kazi ukabadilisha maisha.
Sidhani kama kazi unayofanya ni kazi inayopaswa ifanye, kwa sababu hata mtu akikutizama kwa jinsi ulivyo na mavazi unayovaa na matendo yako ni vitu viwili tofauti kabisa, kitu ambacho sijui hata kama mama yako anajua. Kinachoniumiza kichwa sasa hivi ni kupata nauli na kurudi kijijini. Ni bora nikaendelee kuvunja mawe, kwa sababu huko ndiko riziki yangu iliko.
Karama, narudia tena, hakuna tajiri aliyetokea kwenye kugonga mawe. Umegonga mawe na miaka mingapi na mpaka sasa nini ulichokipata? Mimi hapa nina miaka mingapi? Nina nini? Wewe bado kijana, tuna uwezo wa kufanya kazi na kubadilisha maisha yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba matajiri wote wanafanya kazi unazozifanya?
Wewe ni mtu mwenye bahati sana Karama, sababu kwa yoyote yule anayenifahamu mimi au kuifahamu kazi yangu, basi huwa ndio mwisho wa maisha yake. Nakushauri ubaki tufanye kazi.
Acha niende mjini, mi nitarudi. Nachokuahidi uvumilivu, penzi liwaki majivu, ila we na uvumilivu.